Hey guys, kama nilivyofanya live video, sasa hivi ni saa 4 na dakika 45 nafikiri nakaribia, lakini jua ndo linazama. Nimefanya live video kuonyesha na ni usiku saa 4 na dakika 45 usiku namaanisha, na jua ndo liko linazama, na inakuwaga hivi kipindi cha summer. Na sababu ya kwa nini kuwa jua linakuwa linachelewa mpaka usiku au kunakuwa kweupe mpaka usiku kipindi cha summer ni kwa sababu dunia inapokuwa inajizungusha kwenye muhimili wake, ambapo pia mtu anaweza akaconfirm kwa kugoogle ukaangalia kwa nini jua linakuwa linachelewa kuzama na ni kwa nini mpaka usiku panakuwa ni peupe kiasi hiki. Ni kwa sababu dunia inapokuwa inajizungusha kwenye muhimili wake ndio inakuwaga ikifika kipindi cha summer ina North Pole, sijui kwa Kiswahili tunahitaji North Pole, inakuwaga inaenda inakuwa imemilikia uelekeo wa jua, kwa ndo inakuwa inakuwa ni more likely inakuwa ni more likely kwetu sisi kuona kwa nchi za huku za baridi kuona jua au ku experience jua likizama mpaka usiku, likizama usiku, au tunakuwa tuna usiku mrefu kama mmesha kusikia kwamba jua halizami kabisa, kunakuwa na usiku mrefu. Na Ijumaa kwa Sweden kutakuwa kuna hiyo siku ya midsummer, yani ni midsummer ambapo jua litakuwa halizami usiku wote mpaka usiku saa 6 usiku. Nitaenda live na nitaonyesha itakavyokuwa na watu hiyo siku watu nani sana, lakini kwa sasa hivi niko ninarekodi video hii nikiwa kwenye boat cruise ambapo nilitoa the update jana kwenye YouTube channel yangu kwamba tulikuwa tunatokea Sweden kwenda Estonia. Sasa hivi tuko tunarudi. Tuko tunarudi na tutarudi Sweden, tutafika asubuhi saa 4 kama na nusu hivi. Mm. Kwa hiyo sasa hivi hapa niko tu, nimeona ni opportunity nzuri kurekodi hii hapa kuonyesha kwa maana kwamba niko kwenye boti, niko kwenye maji, hakuna majengo, kuona ni kwa namna gani, yani kwamba ni kwa nini mpaka sasa hivi ni saa 4 usiku na ni peupe namna hii. Lakini hiyo Ijumaa ndo nitaonyesha zaidi na video nyingi ambazo nitashare. Yeah. Kwa ndo hivyo sasa, sijui niwaambie ni usiku mwema au ni mchana mwema.